Tunaposema Israeli tunakusudia nini? Sema Palestine na Israeli. Tunaposema Israeli ambayo ndiyo inayopambana na Palestine, ndiyo ambayo imedhulumu ardhi za watu wa Palestine. Tunaposema Israeli maana yake ni Israeli kwa lugha ya Kiswahili ni Abdallah, mja wa Mwenyezi Mungu. Isra ni abd, Il ni Allah. Israel maana yake ni Abdallah, mja wa Mwenyezi Mungu. Kwa ile nchi ni nchi ya mja wa Mwenyezi Mungu. Na jina hili la Israel kwa mujibu wa makubaliano ya wanachuoni wote wa Kiislamu na hata wa dini nyingine limetokana na jina la Nabii Yaqub alayhi salam. Sisi tunafahamu kwamba Nabii Ibrahim alayhi salam, baba wa mitume, alikuwa na watoto wawili, Ismail na Ishaq. Ishaq ndiyo ambaye akaja akamzaa Yaqub, na Yaqub ndio alikuja akazaa makabila 12 yanaitwa Banu Israil, yani watoto wa Israil. Kwa Israil ni Nabii Yaqub alayhi salam. Tunaposema Israil maana yake Abdullah huyu ni Nabii Yaqub alayhi salam ambaye ni mtume, sisi Waislamu tunamkubali na ni mtume wa Kiislamu. Na imetajwa katika Quran surati Imran aya 93. Mwenyezi Mungu anasema kullu ta'ami kana hil li bani Israil, vyakula vyote vilikuwa ni halali kwa watoto wa Israeli, illa ma harrama Israilu ala nafsi, isipokuwa kile chakula ambacho yeye mwenyewe Israil amekiharamisha katika nafsi yake. Kwa Israeli ni mtu, na tafsiri zinasema Israeli ni Nabii Yaqub alayhi salam. Kwa hiyo tunaposema Banu Israil, watoto wa Israeli ni watoto wa Yaqub alayhi salam ambao ni 12, akiwepo watoto wa mwisho ambaye ni Yusuf na Binyamin. Hao ndo maarufu. Wale wengine ndo walimtumbukiza ndugu yao kwenye kisima. Hawa wote ni watoto wa Israeli, watoto Banu, na ndo kabila lile la Israeli au la Banu Israeli limetokana na watoto hawa 12. Kwa walipotawanyika, kila mtu akawa na wake zake na watoto wake na familia yake na kijiji chake na nini, likawa ni kabila kubwa lote likaitwa Banu Israeli. Sasa hawa ambao wametengeneza dola wanajinasibisha kwamba sisi ni watoto wa Nabii Yaqub alayhi salam, ni watoto wa kizazi cha Israeli. Hiyo ni kutokana na mafundisho ya haya. Ndugu zangu, kuna tofauti gani kati ya Banu Israil na Al-Yahud? Ni vitu ambavyo vimetajwa katika Quran. Tuelewe kwanza kwamba Banu Israil na Al-Yahud ndio watu waliotajwa sana kwenye Quran kuliko mtu yote mwingine. Na visa vinavyozungumzia Banu Israil na vinavyozungumzia Mayahudi vimetajwa sana katika Quran kuliko visa vya watu wengine. Hii ni hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaijua kutokana na watu wenyewe jinsi walivyo. Kwa hiyo tukisema Al-Yahud ni wafuasi wa Musa alayhi salam. Sasa mitume walikuja mpaka akaja Nabii Musa alayhi salam na vitabu vyake, yeye na Nabii Haruna alayhi salam, wakaenda kupambana na Firaun. Na tuelewe kwamba Banu Israil hawa ambao ni watoto 12 wa Nabii Yaqub, kama tulivyosoma katika visa vya nyuma, kama mtakumbuka, baada ya Yusuf kutumbukizwa katika kisima, akapelekwa akauzwa, akawa utumwani, akaingizwa jela, akatoka akawa waziri katika serikali ya Firaun. Kukatokea njaa kwa ndugu zake, wakaja kwa ajili ya kutafuta chakula. Mwisho akawahamisha ndugu zake wote kutoka kwao walipokuwepo, akawaleta Misri. Kwa hiyo wakahama kutoka maeneo ambayo yanaitwa ya kina Kanaan. Kina Kanaan ndo wa Falastini. Wakahama kutoka maeneo yale wakaja Misri, wakahamia kule. Kwa hiyo kule wakaacha patupu. Kwa hiyo kukaa pale wakazaliana katika serikali za kina Firaun, wakawa wengi, lakini mwisho wa siku wakaja wakageuzwa sasa, wakawa ni watumwa wa Misri. Ndio wakatumwa Nabii Musa alayhi salam kwenda kuwakomboa na kuwaondoa waondoke pale warudi walikotoka. Kwa hiyo wafuasi wa Musa alayhi salam ambao wanafuata kitabu cha Taurat, hawa ndio wanaitwa Mayahudi. Kwa hiyo kila Banu Israili ni Myahudi, lakini sio kila Myahudi ni Banu Israili. Tunaelewana ndugu zangu? Kila Banu Israili katika familia ya Nabii Yaqub alayhi salam ni Myahudi, Lakini sio kila Myahudi ni Banu Israili. Kuna Wayahudi wengine wameingia hawana uhusiano kabisa na hiyo familia. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya vitu viwili. Banu Israil na Yahudi tusivifananishe, ni vitu viwili tofauti. Huu ni familia, ni ukoo, na Al-Yahud ni itikadi ambayo wale waliokuwa nayo wakatengeneza kitabu baada ya Zabur, wakatengeneza Talmud ambacho kimeandikwa na viongozi wao. Kwa hii ni itikadi ya Kiyahudi na imetajwa katika Sunna hata katika Qur'an. Lakini kuna neno jingine ambalo linatajwa sana, Zayuni, au kizungu wanasema Zionist. Ni nini? Haya yote ni majina yanayonasibishwa na Uyahudi na Banu Israili. Zionist ni movement ya kisiasa, sio dini. Sasa Uyahudi ilikuwa ni itikadi ya kiimani, lakini watu ndani ya itikadi ya kiimani wale wakatengeneza kama chama cha kisiasa au movement ya kisiasa, wakaita Zionist au Uzayuni. Kwa hawa nao wananasibishwa na Uyahudi na wanajinasibisha na wenyewe vile vile na Banu Israili. Hichi chama cha Zionist kiliundwa mwaka 1897, mwaka 1897. Kwa lengo gani? Lengo la kuunda dola ya Kiyahudi, dola ya Israeli. Israeli ilikuwa haina nchi na walikuwa wametapakaa duniani kote, kila sehemu hapo. Kwa hiyo wakakutana katika mkutano. Mkutano huu ulifanyika Austria, Ulaya, mwaka 1897 chini ya mwandishi wao anaitwa Theodor Herzl. Akawakusanya Wayahudi wote duniani Austria. Na mkutano ule ulikuwa lengo lake tuanzishe nchi yetu, kwa sababu Yahudi kila sehemu walitapakaa, na kwa bahati mbaya utamaduni wao ulianza kupotea, lakini kikubwa zaidi, kila sehemu wanapokwenda walikuwa wanachukiwa sana na wananchi wa maeneo yale. Kwa hiyo wakawa wanatengwa, wanateswa, wanabaguliwa na uawa. Kwa hiyo huyu kiongozi wao Herzl akaona kuna umuhimu mkubwa sisi tutengeneze nchi, maana hatuna nchi, ni watu ambao tunazagazagaa tu duniani, hatuna kitu ambacho kinatuunganisha. Akawakutanisha Austria, wakasema tutengeneze nchi yetu mwaka 1800 na ngapi? Na 97. Kama kuna mtu anaandika labda. Kwa hiyo mkutano ule uliofanyika Austria, moja katika maazimio yake ilikuwa ni kuwahamasisha Wayahudi duniani kote waende Palestina. Kwa sababu gani? Wanahisi kwamba kule ndio kwenye asili yao, na kutokana na vitabu vyao vitakatifu wanaambiwa ile nchi ni nchi ya ahadi walipewa na Mwenyezi Mungu. Ndio vitabu vyao vinavyowaambia nchi ni ya ahadi wamepewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wanataka warudi wakaichukue nchi yao baada ya miaka karne kwa karne kupita. Kwa sababu kule ndio tuende sisi. Hapa katikati Waingereza wakaingilia kati kujaribu kuwashawishi kwamba kule msilete matatizo, sisi tunashauri mwende katika nchi zenye rutuba. Wakawachagulia moja ya kisiwa ambacho wanakitawala Argentina, lakini wakawachagulia na Uganda. Uganda ilikuwa ni nchi iko chini ya malkia, ni kama bustani ya Malkia Victoria. Akasema mimi nitawapa ile nchi iko very green, nzuri kabisa. Lakini wakakataa, wakasema hapana, sisi tunataka turudi katika asili ambayo katika vitabu vyetu tunaona ni kule waliokuwepo wa Palestina, kule ndio kwetu kule. Kwa hiyo wakaweka malengo kwamba wanatakiwa warudi kule wakatengeneze nchi katika eneo la Palestina. Wakakusanya michango ya pesa nyingi sana. Na Wayahudi ni wajanja sana kwenye biashara mpaka sasa hivi, tangu wakati huo na tangu hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtaona katika wakati wa Madina wao ndio walikuwa wakiuza silaha, maduka makubwa na nini, wafanyabiashara wakubwa walikuwa Wayahudi. Kwa hiyo mpaka wakati huu bado wafanyabiashara wakubwa ni Wayahudi. Wakakusanya hela nyingi sana. Wakati huo Palestine sio nchi, ni sehemu katika dola ya Ottoman Empire, dola ya khilafa ya Kiislamu. Wakaenda hawa Wayahudi mpaka kwa sultana anaitwa Abdul Hamid. Sultana Abdul Hamid ni mtoto wa Sultan Uthman. Wale wanaofuatilia fuatilia tamthilia. Wakaenda na pesa nyingi sana kwamba sisi bwana tunataka tunatoa hizi pesa, tunataka utuuzie sehemu ndogo tu pale katika eneo lile la Palestine, tukae na familia zetu, kwa sababu ni maeneo yetu. Huyu sultana alikuwa mcha Mungu, kaambia hicho kitu hakiwezekani hata siku moja. Mimi siwezi kuuza ardhi ya Waislamu na wakfu ya Waislamu, haiwezekani. Akakataa. Kwa hiyo wale wakaondoka na chuki kubwa dhidi ya Sultan Abdul Hamid. Baada ya hapo Tunaingia sasa katika historia ya vita. Vita vya kwanza vya dunia vilipiganwa mwaka 1913. Vita vya kwanza vya dunia. Na hivi vita vilikuwa baina ya Waingereza, upande mmoja wako Waingereza, Wafaransa na Wamarekani. Na upande wa pili na Warusi. Lakini upande wa pili wako Ottoman Empire, yani dola ya Kiislamu, wako Ujerumani na Austria. Ujerumani sio ya sasa hivi, Ujerumani ilikuwa wakati huo ni ufalme, ni mamlaka. Kwa hiyo upande wa Uingereza, Ufaransa, Marekani na Urusi zinapigana na Ujerumani na Ottoman Empire, dola ya Kiislamu na Austria. Vita vya kwanza vya dunia mwaka 1913. Katika vita hivi Wayahudi tayari wameshatengeneza chama chao cha Zionist, Asuyuni, Zionist, cha kutaka kurudi katika ardhi yao. Wayahudi kama tulivyosema wanapatikana maeneo yote. Upande huu ambao walikuwepo Wajerumani, Waingereza na Warusi, Wayahudi walikuwepo. Na upande huu wa Ottoman Empire nayo kuna maeneo ambayo Wayahudi nao walikuwepo. Walichokifanya hapa ni kwamba Wayahudi waliokuwa upande wa Wajerumani na upande wa Ottoman Empire, na wengi walikuwa upande wa Ujerumani, wakawasiliana na Wayahudi wenzao walikuwa katika upande wa Uingereza. Hawa ni majeshi yanapigana, lakini huku kuna Wayahudi na huku kuna Wayahudi. Lengo la Wayahudi ni kupata nchi Palestina. Hivi vita haviwahusu kabisa. Viongozi wakubwa wanaoongoza katika vile jeshi, baadhi yao walikuwa ni Wayahudi, wakazungumza. Viongozi wa Uingereza wakawaahidi Wayahudi ambao katika jeshi la Ujerumani na Austria kwamba kama mtasababisha sisi tushinde vita, tuwashinde Ujerumani, tuwashinde Austria, tuwashinde na Ottoman Empire, Uingereza na Faransa zikishinda zitawapeni nchi Palestina. Kwa kilichofanyika, wanajeshi waliokuwepo upande wa Ujerumani wa Kiyahudi na ni viongozi wakubwa wakafanya khiana. Majeshi ya Ujerumani yakapigwa, yakashindwa. Lakini wakati huo huo Mwingereza akazungumza na Waarabu ambao walikuwepo katika majeshi ya Ottoman Empire, kwamba wakazungumza na kiongozi wao kwamba nyinyi Waarabu, kama mtatusaidia sisi kushinda vita hivi dhidi ya Ottoman Empire, dhidi ya Khalifa, tunawapeni ufalme wenu na nyinyi hamtatawaliwa na Waturuki tena, mtakuwa mna mamlaka yenu. Na wakati huo mfalme alikuwa anaitwa Sharif Hussein. Huyu utakuja kumwelezea historia yake. Sharif Hussein maana yake nasaba yake inakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo vita hivi vinapiganwa, upande huku Wayahudi wamewasaliti Wajerumani, upande wa huku Waarabu wamewasaliti Ottoman Empire. Kwa hiyo majeshi ya Uingereza, ya Ufaransa na Urusi na Marekani yakashinda vita vya kwanza vya dunia. Wakati huku katika nchi za Ottoman Empire, khilafa ya Ottoman Empire kwa mara ya kwanza ikaangushwa. Waislamu wakawa hawana utawala. Kwa sababu gani? Vita vya ndani kwa ndani. Na ahadi ambazo Waingereza walizitoa kwa Waarabu kwamba nyinyi mkitusaidia kuanzisha vita vya ndani kwa ndani, mkatoa reli zile, mkafanya uasi, mkachoma kambi ya majeshi na nini, tukishinda sisi tunawapeni nyinyi ufalme wenu. Kwa hiyo inakuwa ni mamlaka ya Kiarabu, mtaitawala mnavyotaka nyinyi, hamtotawaliwa tena na Waturuki na watu wengine. Kweli Sharifu Hussein akaanzisha uasi na hatimaye Ottoman Empire ikaangushwa. Tunajifunza masuala yanayohusiana na khiana za ndani kwa ndani baina yetu sisi kama Waislamu. Na inawezekana haya yanayotokea ni adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sitaki kutarajia hivyo, lakini inawezekana. Kwa sababu tumefika hapa kwa sababu ya watu kufanyiana khiana, watu kupenda madaraka, kupenda utawala, kupenda vyeo. Sawa, mtu mpaka anaamua kupigana na khalifa wake wa Kiislamu, khalifa, kwa sababu atawalishwe yeye kuwa kiongozi katika eneo fulani. Kwa hiyo ikatokea hivyo, ikatokea khiana kubwa sana. Zile nchi za upande huo wa pili zikashindwa, ikiwemo Ottoman Empire ambaye kwetu sisi inatuhusu sana. Baada ya hapo, Sharif Hussein ambaye alikuwa ameahidiwa kupewa nchi, ikatokea mapinduzi Urusi wakati huo ilikuwa ni mamlaka, sio Soviet kama tunaifahamu sasa hivi au ilivyokuwa nyuma, ilikuwa ni mamlaka na mfalme. Yakatokea mapinduzi kule ya kikomunisti mwaka 1917. Tukumbuke hapa Urusi iko upande gani? Iko upande wa Uingereza, iko upande wa Ufaransa, iko upande wa Marekani. Na wao kumbe vikao vyao vya ndani walikubaliana, wakasema tukishinda hii vita sisi wote hapa kila mtu anachukua ngawira zake, anachukua nchi katika nchi zile ambazo tumezishinda, nchi za Kiislamu zile tunagawana. Wewe Mwingereza utachukua nchi hizi hapa, Mfaransa utachukua nchi hizi hapa, sijui wewe Mrusi utachukua nchi hizi hapa, ukagawana. Sasa ilipotokea mapinduzi, wale kule wamekuwa komunisti tena hakuna ufalme. Wale wakatoa siri Warusi. Wakatoa siri kwa Sharifu Hussein, wakamwambia wewe mzee umedanganywa. Makabrasha tulionayo hapa yanaonyesha kwamba wewe hutopewa ufalme wa kuwatawala Waarabu wenzako, bali wewe utakuwa chini ya utawala ima wa Uingereza au wa Ufaransa. Umedanganywa. Ndio anakuja kushtuka kwamba ameuza nchi yake, ameingia katika khiana na hakugaiwa nchi yoyote. Huyu ni Sharif Hussein ambaye alikuwa ndio kiongozi na mtawala wa Hijaz. Hijaz maana yake ni Makka na Madina, maeneo matakatifu. Ndio alikuwa kiongozi wa pale, na ndio kiongozi ambaye alikuwa anatabirika kwamba anafuata nyayo za maswahaba na katika familia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwaka 1916 baada ya vita kumalizika, wakati wa vita hivyo utawala wa Uingereza ukatimiza ahadi yao waliowapa Wayahudi wa Ujerumani ambao walifanya khiana ya kushinda. Upande huu walitimiza, upande huu hawakutimiza. Upande huu wakaandika karatasi, mkataba na makubaliano kwamba tumekubaliana tutawapa nchi katika ardhi ya Falastini. Kwa hiyo anzeni kuhamisha watu wenu waliopo katika nchi za Ulaya waende Falastini. Wakati huo Falastini iko chini ya Mwingereza. Imeshatoka chini ya Ottoman Empire, imeangushwa, haipo tena. Mwingereza ndo amechukua Palestine na nchi zinazopakana na Palestine. Maeneo mengine ya Uarabuni kama Syria, Lebanon, sijui wapi yamechukuliwa na Ufaransa. Maeneo mengine yamechukuliwa na Misri na Uingereza kama vile Misri na Sudan na maeneo mengine na maeneo ya India yote yalichukuliwa na Waingereza. Kwa hiyo wamegawana nchi zile. Sharif Hussein kwa bahati mbaya hakupata nchi yoyote katika nchi alizoahidiwa kupewa. Lakini siri ikavuja kwamba shekhe, umedanganywa, hutopewa nchi yoyote na tayari Palestine iko chini ya Mwingereza na Mwingereza ameshatoa tamko katika bunge lake au jopo la mawaziri lile kwamba Israeli au Wayahudi wana haki ya kurudi katika nchi ya Palestine, wakaishi kule pamoja na wenzao wa Palestine, wakaishi pamoja yani. Kwa hiyo wakahamasishwa Wayahudi walikuwepo ulimwenguni kote ambao hata hawajui Palestina ni wapi, hawajui chochote kuhusu Palestine, wakawa wanapanda mameli wanapelekwa. Lakini vile vile kabla ya hapo Uingereza ilifanya kazi kubwa ya kutengeneza makampuni hewa ya kununua ardhi za Waarabu, kama vile makampuni tunataka tujenge viwanda, tunataka tujenge mashamba sijui ya matunda, tunataka tufanye nini. Kwa hiyo Waarabu wakawa wanauza ardhi zao, kumbe wanauza zile ardhi, baadaye Wayahudi wanakuja kujenga katika zile ardhi. Wanakuja kushtukia, wanakuta kwamba sio mashamba wala sio viwanda, bali ni makazi ya watu. Kwa hiyo ni khiana iliyofanywa na Waingereza kwa kushirikiana na Wayahudi katika kupora ardhi za Waarabu na ardhi za Wafalastini na ardhi za Waislamu. Wakati mambo haya yanatokea Palestina, Wayahudi walikuwa ni 3%. 3% tu. Wao walikuwa ni wachache, yani ni watu ambao wanakaa mtaa mmoja, labda nyumba ngapi zinahesabika, ndio walikuwa Mayahudi wakati haya yanatokea. Lakini ikaanza kampeni ya kuhamasisha Wayahudi duniani kote kuhamia katika nchi ya Palestina. Ilipofika Wayahudi wakafika 6%, ndio Wapalestina wakaanza kushtuka kwamba inakuwaje? Mbona zile ardhi ambazo tumeambiwa ni za kilimo tunaona makazi ya watu yanajengwa? Mbona zile ardhi ambazo tuliambiwa ni viwanda vinakuja kuwekwa tutapata ajira, tunakuta watu wanajenga nyumba za kuishi, wanakuja wazungu kutoka maeneo mbalimbali, hata lugha hawajui, utamaduni sio wa kwetu, wanaishi pale. Wakaanza kushtuka, ndio ikaanza mizozano kati ya Palestina na Wayahudi katika kipindi hicho. Sharifu Hussein kama nilivyosema, ambaye alikuwa ni kiongozi wa Hijaz, Maka na Madina, akawa amehuzunishwa sana na khiana ambayo amefanyiwa. Lakini Waingereza wakaandaa mkataba, Wakampelekea, wakamwambia tunaomba ukubaliane na mkataba wetu, wewe hatutakuingilia katika nchi yako ya Hijaz, wewe huko ni mfalme, sawa, na tutakupa msaada wa fedha kila mwaka, sababu Hijaz ilikuwa maskini sana, Maka na Madina maskini sana, nategemea mahujaji wanapokuja ndio wapate hela. Kama sisi tutakupa bajeti yako kila mwaka, tutakuwa tunakupa. Huyu mzee akasema sikubali hichi kitu, kwa sababu nimefanyiwa khiana kubwa, na sikubali nyinyi mmegawana ardhi za Kiislamu bila kutushirikisha, wakati mlituahidi kwamba mtatupa mamlaka tujiendeshe mambo yetu wenyewe. Kwa hiyo nataka zile ardhi zote zirudi. Kwa hiyo akaahidi na akatishia kwamba mimi nitatangaza vita vya jihad. Waislamu wanapokuja Makka kuhiji, maanake yeye ndo anakuwa khatibu katika siku ya Arafa. Anasema nitasimama pale na nitawaambia Waislamu dunia nzima kwamba tunapigana jihadi dhidi ya Waingereza na washirika wake kwa sababu wametusaliti. Kwa hiyo muelewe vita vinakuja. Akaonyesha nia yake ya kupambana na Waingereza. Mwaka 1925 Uingereza ikaamua kumtenga Sharif na kumkatia aina yote ya msaada, lakini sio hivyo tu, ikamuunga mkono hasimu wake ambaye walikuwa wanahasimiana, ambaye ni Mfalme Abdulaziz Al-Saud. Mfalme Abdulaziz Al-Saud ambaye sasa hivi ndio wafalme wa Saudi Arabia. Saudi Arabia ilikuwa haipo wakati ule. Ilikuwa ni Hijaz, Maka na Madina, alafu kila kinchi kabila lake lina kiongozi. Vikabila vingi. Nchi kama Saudi Arabia ilikuwa haipo. Sasa huyu Mfalme Abdulaziz alikuwa yeye ni kiongozi, ni amir wa mji wa Riyadh ambao ndio makao makuu ya Saudia sasa hivi. Lakini alikuwa ana nia ya kujipanua, yani kupata madaraka zaidi. Kwa hiyo Waingereza walipoona kwamba huyu ana nia ya kujipanua, wakamwambia Sheikh, sisi tutakusupport, utengeneze dola kubwa kabisa mpaka maeneo matakatifu kule. Sawa. Akakubali bwana. Waingereza wakampatia vifaa, silaha, kila kitu. Abdulaziz alikuwa na msaidizi wake Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, maarufu, kisa kinafahamika. Sheikh Muhammad Abdul Wahhab alikuwa ni kiongozi wa kidini, ni kijana mwenye msimamo mkali katika masuala ya dini, na alikuwa anapingana na masuala ya bid'a na mambo yote ya uzushi, watu kujengea makaburi, si kufanya nini nini, kwa kuna mambo ya bid'a yanajitokeza katika, alikuwa anapambana nayo na wanatembea na silaha, ametengeneza jeshi kabisa la kupambana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo alikuwa mkali kweli kweli. Sasa King Abdulaziz atapataje nguvu ya jeshi? Akaingia makubaliano na Sheikh Muhammad Abdul Wahhab kwamba tusaidiane katika hili jambo. Tukifanikiwa kukamata maeneo haya, mimi nitakuwa katika masuala ya utawala, wewe utakuwa katika masuala ya dini. Tutashughulikia masuala hii, haya mambo yako unayataka haya yote yote yatakuwa sasa hivi kisheria kabisa kiserikali. Kwa hiyo wale jamaa wakakubaliana. Sasa ikaingia ukoo wa Muhammad Abdul Wahhab na ukoo wa Abdulaziz Al-Saud. Wakafanikiwa kukamata nchi zote na kumtoa mfalme Sharif Hussein kutoka Maka. Kafukuzwa kabisa, yani nchi imechukuliwa. Akaondoka. Kuondoka, Waingereza wakaona huruma kwamba sasa tuna huyu mtu tulikuwa naye muda mrefu, kiongozi wa Waislamu, Sharifu, tufanye nini? Wakamchukua wakamsogeza sehemu inaitwa Jordan. Wakamwambia hii sehemu hii inaitwa Jordan, wewe utakaa hapa, wewe na familia yako, Hashimiin, ukoo wa Mtume, Hashimiin, utaishi hapa. Na ndio maana inaitwa Al-Mamlakatul Hashimia Al-Urduniya. Mamlaka Hashimia, maana yake mahashimu wote walihama kutoka Maka na Madina wakaja huku kwa kukimbia zahma iliyokuwepo kule. Kwa hiyo wakapewa nchi na Uingereza kwamba kaeni hapa, na mpaka leo wako pale. Mfalme wao anaitwa Abdallah, yuko pale. Wale walihamishwa kutoka Maka wakaletwa katika lile eneo. Kwa hiyo ikawa kadhia imefungwa na tayari mabadiliko makubwa yamejitokeza katika nchi za Kiarabu kiasi kwamba wanakuwa hawana uwezo tena wa kupambana na kutangaza jihadi dhidi ya Waingereza. Hii ilikuwa ni vita vya kwanza na yale ambayo yamejitokeza katika vita vya kwanza. Vita vya pili vya dunia vilikuwa mwaka 1932 mpaka 45. Hitler alitengeneza chama chake akaingia madarakani. Kuingia madarakani akapata nguvu kubwa sana, akaenda akaivamia Poland. Kuivamia Poland, Poland ilikuwa na makubaliano na Uingereza na Marekani na Ufaransa, zikaenda kumtetea, ndio vita ikaanza na hatimaye ikapanuka. Lakini kabla ya hapo Hitler aliwaua Mayahudi zaidi ya milioni 6 kwa kuwachoma moto na gesi.
Na mpaka leo wanakumbuka, inaitwa Holocaust. Sababu yake ni nini? Watu wengi hawapendi kuelezea. Lakini ukisoma katika vitabu vya historia, Hitler alipata uchungu sana aliposoma historia ya Wayahudi waliokuwepo katika jeshi la Ujerumani vita vya kwanza vya dunia, wakafanya usaliti na Waingereza mpaka jeshi la Ujerumani likashindwa, likapigwa, wakatawaliwa. Alikuwa anaijua hiyo historia kichwani kwake. Kwa hiyo alipoingia katika madaraka alisema hawa watu sio binadamu, hawafai kuishi. Kwa hiyo fikiria, anawachukua mtu anawaingiza katika matanuri ya gesi, gesi inawashwa inawachoma watoto, wanawake, watu wazima. Kwa sababu gani? Ya chuki kubwa aliyokuwa nayo, kwa sababu Mayahudi waliwasaliti Wajerumani. Chuki yake kubwa sana dhidi ya Wayahudi. Kwa hiyo alipoingia madarakani akaanzisha masuala hayo, akaingia katika vita na Uingereza na Ufaransa, vita vikapiganwa na Waingereza wakacheza mchezo mwingine tena hapa katika jambo hili kwamba wao wanashiriki katika hivi vita, lakini kwa ahadi vile vile kwamba wakishinda sasa hivi wapewe kabisa nchi, sio ile kuhamia, sasa wapewe nchi kabisa Palestine. Kwa hiyo akaingia katika makubaliano mengine na hizi nchi ambazo zinapigana na Hitler. Na kweli vita vikawa vimemalizika, Hitler ameshindwa, jeshi la Ujerumani limeshindwa, na nchi za kimagharibi zikiongozwa na Marekani, Ufaransa, Uingereza zikawa zimeshinda vile vita, na pale ndio wakarasmisha sasa hivi rasmi kwamba Wayahudi wote ambao wapo duniani wanatakiwa wahamie Israeli, na ikatangazwa kupitia katika Umoja wa Mataifa kwamba Israeli ni nchi inayopatikana katika eneo la Palestine. Palestine Waarabu watachukua 50% na 50% zingine watachukua Wayahudi. Sasa fikiria watu ambao ni 6% wamekwenda kupewa ardhi tena zenye rutuba 50%, na watu ambao ni 94% wamebanana katika 50% hiyo ingine iliyobaki, ambao hawa ni Wafalestina Waarabu. Kwa ile swala lililotangazwa na Umoja wa Mataifa, pale pale Waisraeli wakaanza kuvamia vile vijiji ambavyo wamepewa na Umoja wa Mataifa, kwamba nyinyi mpaka wenu ni huu hapa, kwa maana ya kwamba hatuwezi kuishi na Waarabu na sisi ni wachache. Kwa hiyo wakatengeneza wanamgambo wenye silaha, wakawa wanaingia katika vijiji usiku, wanachoma moto nyumba za Wapalestina zote, wanaua watu wote waliomo mule ndani. Tena mauaji mabaya sana, yasoma katika historia, mabaya sana, kuwatisha Wafalestini. Na kweli Wafalestini walivyoona mauaji, hawana silaha, hawana kitu chochote, wakaanza kukimbia, wakaanza kuhama miji yao, wakaanza kuondoka. Wale wakihama wanasogea mbele, wakachukua zile ardhi zote ambazo waliambiwa ni za kwao, lakini waliambiwa za kwao kwa maana wakae na wenzao, sababu ni watu waliokuwepo pale, wao hawakutaka kuchanganyika nao, wakawasogeza nyuma, wakawapeleka katika maeneo ambayo ndio Wafalestini wamepewa. Kwa hiyo ilitokea mauaji makubwa katika historia, hayajawahi kutokea mauaji kama hayo, lakini sio mara nyingi sana kutajwa kwa sababu yanawagusa Waarabu, yanawagusa Waislamu, inaonekana kwamba hawa watu wanastahili kuuawa, lakini yalitokea mauaji makubwa hasa katika sehemu inaitwa Deir Yassin. Ukisoma katika historia, mauaji makubwa sana yalitokea. Mwaka 1948 Israeli ikajitangaza kwamba ni nchi kamili yenye mamlaka, ina rais wake na ina kila kitu. Siku ya pili baada ya kujitangaza, ambayo ilikuwa tarehe 16 mwaka 1948, majeshi kutoka Misri, Jordan, Iraq, Syria na Lebanon yakavamia yote. Kuvamia wapi sasa? Sio kwamba wanavamia Israeli, yakavamia Palestine, kwa sababu wenyewe wanapakana kwa upande huku na Palestine, kwa maana ya kutetea zile ardhi ambazo zisichukuliwe zaidi. Walipovamia ikawa ni vita ambavyo vilikuwa ni vita vikubwa kidogo, vio kama vita vya dunia, kwa maana zilikuwa nchi zingine zinataka kuanza kuingilia katika vita vile, lakini ikawa sio ya kidunia kwa sababu ikaingia mazungumzo na nini, hatima yake vile vita vikawa vimemalizika. Lakini vimemalizika kwa nchi hizi za Kiarabu kushindwa katika vile vita. Walishindwa na ardhi zao za ziada tena zikachukuliwa, na Palestina tena 50% walikuwa wamepewa ikachukuliwa tena karibu 30%, wakabaki na 20%. Nyingine yote imechukuliwa baada ya vita na haikurudishwa mpaka hivi tunavyozungumza, imerudishwa labda Gaza tu. Mwaka huo unajulikana kama mwaka wa Nakba. An-Nakba. Nakba maana yake ni janga la kitaifa, kwa sababu Mamilioni ya Wapalestina walihama na kukimbia nchi yao. Walikwenda Jordan, walienda Misri, walienda Lebanon, na walienda maeneo mengine. Walitoka na mikoba yao tu. Wakahama wakaacha kila kitu. Na mpaka hivi tunavyozungumza wako katika hizo nchi. Yaani kuna watoto wamezaliwa, wamekuwa, wamezeekea katika hizo nchi kama wakimbizi. Kwa sababu gani? Walifukuzwa katika maeneo ambayo yalikuwa ni maeneo yao ya asili. Mwaka 1956 ikatokea vita ya pili baina ya Waarabu na Israeli. Ilitokea baina ya Misri. Misri ilichangiwa na nchi tatu. Aliingia Jamal Abdel Nasser, kiongozi mwenye nguvu sana, na akaanza kuandaa nguvu kwa ajili ya kupambana na Israeli. Na mfereji wa Suez Canal ambao unapitisha meli pale ulikuwa ni mfereji unashikiliwa na makampuni ya Kiingereza. Yeye akautaifisha. Mfereji wa Suez ukawa unamilikiwa na nchi, na akazuia meli zote za Israel zisipite pale, na bila kupita pale huwezi kupita sehemu nyingine. Kwa hiyo nchi tatu, Uingereza, Ufaransa, Israel, zikatangaza vita dhidi ya Misri, na Misri ilipigwa na nchi tatu kwa mpigo, na hatimaye ikasarenda katika tukio lake lile, na mfereji wa Suez ukarudi tena kufanya kazi kuziruhusu meli zingine kuweza kupita pale. Mwaka 1967 ikatokea vita ya tatu inayojulikana kama Six Days War, vita ya siku sita baina ya Misri na Syria dhidi ya Israel. Misri na Syria zilisaidiana, lakini Israeli ikashinda. Na sio kushinda tu, ikachukua ardhi za Misri, ikachukua Sinai yote, na Syria ikachukua milima yote ya Golan. Kwa hiyo ikawa inajiongezea ardhi, kila inapopigana inajiongezea ardhi. Kwa nini? Kwa sababu inapata support kutoka katika nchi za magharibi, hususan Uingereza wakati ule, na nchi za Kiarabu, nchi za Kiislamu hazina support yote zaidi ya yani kuwa tuna wao wenyewe wanajitegemea na wananchi wao. Kwa hiyo zikashindwa na ardhi zao zikachukuliwa kwa kiwango kikubwa tena. Maana Sinai ni eneo kubwa sana na milima ya Golan. Vita vya nne baina ya Wayahudi na Waarabu ilikuwa mwaka 73. Hii ilikuwa ni vita kali sana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na mara hii Egypt na Syria wakafanikiwa kuingia mpaka ndani ya Israeli. Wakashinda yale majeshi ya Israeli mpaka ndani kabisa. Baada ya kuyashinda, Israeli ikapata hofu na ikasitisha mapigano kwamba tuingie katika meza ya mazungumzo. Wakaingia katika meza ya mazungumzo. Lakini wakaingia katika meza ya mazungumzo, wanazungumza na kila mmoja peke yake. Sawa? Makosa ambayo tunafanya sisi kama Waislamu walifanywa na ndugu zetu. Misri ikaingia kuzungumza peke yake, wakamwambia sisi tutakurudishia Sinai. Kwa hiyo tunakuomba wewe rudi nyuma. Akasema sawa, kama mnarudishia Sinai yangu hamna shida. Akarudishiwa Sinai, ndio mkataba unaitwa Camp David kama tunaosikia. Camp David. Mkataba maarufu sana ambao ulisababisha Sadat auawe. Kwa hiyo Misri akachukua Sinai ambayo ilikuwa imechukuliwa na Israel, akaweka mkataba wa makubaliano kwamba mimi na wewe hatuwezi kupigana tena, sisi ni majirani, na hata pale katika mipaka yangu naondoa wanajeshi wangu wote, nabakiza tu wanajeshi wa immigration sijui nini na nini, lakini wanajeshi wanaondoka wote. Akaingia makubaliano haya. Lakini katika upande wa pili Syria kukubaliana. Kwa hiyo milima ya Golan mpaka hivi tunavyozungumza ni miji katika miji ya Israeli, imeshataifishwa, imeshajengwa, imeshakuwa ni miji ambayo wanakaa Mayahudi. Wale wote wengine walihamishwa wakaondoka katika maeneo kama hayo. Mwaka 1964 ndio ikaundwa chama kinachoitwa PLO, sawa, cha Yasser Arafat. Vijana wengi hamfahamu, lakini watu wenye umri kama sisi tunamjua. Mzee alikuwa anatembea na bastola na kilemba chake, na ndio alianzisha kile kilemba cha Kipalestina, yeye ndio alianzisha kwa mpambanaji anaitwa Yasser Arafat. Kikatengenezwa hichi chama ambacho sasa ni rasmi kinatetea maslahi ya Wapalestina. Mkataba wa Oslo. Huu ni mkataba ambao umefanyika na umefanyika sio muda mrefu sana, mwaka 2006. Huu ni katika mikataba mibovu sana ambayo vile vile ni makosa ambayo Waislamu wameyafanya na ndugu zetu wa Palestina wamefanya. Huu ni mkataba ambao ulilazimishwa kwamba tunataka tulete amani katika hizi nchi. Kwa hiyo wakakutanishwa Waisraeli na Wapalestina na baadhi ya nchi za Kiarabu na nchi za Kiislamu kwamba sasa hivi tuzungumze amani na vita isiwepo.
Tukubaliane. Masharti ni yapi? Kwanza, Wapalestina lazima wakubali kwamba Waisraeli wana nchi yao hapa Palestina. Lazima wakubali. Mpaka imefikia mwaka huu ilikuwa Wapalestina hawajakubali kwamba Waisraeli wana nchi. Walikuwa wanasema nyinyi ni wavamizi. Kwa sharti la kwanza, kubalini kwamba Israeli ni nchi, ina haki ya kuwepo, ina haki ya kuishi na ina uongozi wake na lazima iheshimiwe. Wapalestina wakasema tumekubali. Kwa sharti gani? Kwamba na sisi tuwe na nchi yetu. Tupe na sisi nchi yetu, tuwe na kiongozi wetu, tuwe na nini? Kwa hiyo kuna nchi mbili sasa, Israeli na Palestina. Tumekubali. Lakini vile vile Wapalestina, sitisheni mashambulizi. Sio mnakuja kuwavamia kila siku watu, mnarusha mabomu, mnafanya nini, mnajilipua. Tukae tunazungumza. Sitisheni mambo yote yanayohusiana na masuala ya silaha. Wapalestina pia wakasema tunakubali, tunaweka silaha zetu chini. Lakini Hamas na Jihadi Islami wakasema sisi hatukubali wala hatuitambui Israeli kama ipo na tutaendelea kupambana nayo. Kwa hiyo wale wakapewa majina ni vyama vya kigaidi, kwa sababu vilikataa kukubali kwamba Israeli ni nchi na wakakataa kuweka silaha zao chini. Lakini PLO kama chama kikuu wenyewe walishakubaliana na jambo lile. Kwa hiyo ikawa Wapalestina wamegawanyika kati ya wanaounga mkono Israeli kuwepo na wanaopinga Israeli kuwepo. Kajitokeza matatizo kama haya. Baada ya hapo Palestina kupitia PLO wakaweka kamati ya ulinzi ya pamoja wao na Waisraeli, kwamba mtu yeyote kwenu huko anayelipua mabomu, anayefanya fanya nini, tupeni jina lake tumkamate. Kwa kweli kawa wanapeana majina, bana kuna mtu fulani anatusumbua huku bwana. Israeli wanakwenda wanamkamata, mweka ndani, sengine wanamuua. Yaani jinsi ambavyo huu mkataba ulikuwa kidhalili ambao Palestina waliingia kwa sababu ya unyonge ambao walikuwa nao. Hamas ikaamua kufuata masharti yale ya mkataba wa Oslo. Wakashauriwa na baadhi ya nchi kama Qatar na nchi nyingine, bwana nyinyi kwa nini mnakataa, mnataka kupambana tu? Hebu tengenezeni chama cha kisiasa. Wakatengeneza chama cha kisiasa. Wakaingia kwenye uchaguzi wa kidemokrasia. Wakashinda viti katika bunge. Na ikawa ni lazima wao watoe waziri mkuu wa nchi kama Hamas, kama chama. Imeshinda chama cha PLO cha Yasser Arafat. Kwa hiyo akateuliwa waziri mkuu kutoka Hamas, chama ambacho kinakataa uwepo wa Israeli. Nchi za magharibi zote, Marekani, Uingereza, wakasema tukubali bwana. Hawa waziri mkuu ametoka kwenye chama cha kigaidi. Jamani, jinsi tumetupa masharti, tuache tuweke silaha chini, tutengeneze vyama vya kisiasa, wananchi watuchague, tuwe na ajenda zetu za kisiasa. Tumechaguliwa. Sasa hiyo demokrasia inakuwaje nyinyi demokrasia inakuwa double standard? Sema hapana. Huyu bwana asipoondoka kwenye madaraka, sisi hatushirikiani na Palestine. Na misaada yote ikasitishwa. Ikawa lazima yule bwana aondoke. Kwa hiyo ikawa ugomvi baina ya Wapalestina kwa Wapalestina. Kwa sababu gani? Huyu ambaye ni waziri mkuu hatakiwi na nchi za kimagharibi, lazima aondoke. Ndugu zangu, hii ilikuwa ni kama historia fupi ya yote ambayo yamejitokeza kuanzia nyuma hadi hapa na haya ambayo tumeyaona. Palestina ni nchi ya Kiislamu, ni ardhi ya Waislamu, imetajwa ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Ametakasika Mwenyezi Mungu aliompa safari mja wake usiku kutoka msikiti mtakatifu wa Maka kwenda Baitul Maqdis, msikiti mtakatifu wa Quds, ambao tumeubariki pembezoni mwake, tumuonyeshe alama zetu. Hii ni aya, dalili inaonyesha kwamba ile sehemu ni sehemu takatifu kwa Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika pale akaswali na akawaswalisha mitume wote katika msikiti wa Baitul Maqdis kwa mujibu wa nini? Wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini si hivyo tu, kibla cha kwanza cha Waislamu kabla ya aya kuteremka kuambia Waislamu waelekee Maka, ilikuwa wanaelekea Baitul Maqdis. Wanaposwali wanaelekea Baitul Maqdis kuonyesha utakatifu wa eneo lile. Na katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema swala katika misikiti mitatu ina tofauti kabisa na swala katika misikiti mingine.
Swala ya kwanza yenye fadhila kubwa ni Masjid al-Haram, swali pale Makka. Swala ya pili ni Masjid an-Nabawi, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina. Na swala ya tatu ni Masjid Baitul Maqdis, msikiti ulioko Palestina. Hii misikiti mitatu mtu anaposwali pale fadhila zake ni kubwa zaidi. Na kwa Waislamu ilikuwa hata katika msimu wa Haji kama inawezekana kupita maeneo yote haya. Kutoka Maka baada ya kumaliza Haji, unapita Madina, unamalizia Palestine Baitul Maqdis, alafu unarudi zako, kwa sababu ni maeneo matakatifu kwa Waislamu. Sasa huu msikiti leo uko chini ya makucha wa Mayahudi. Anaingia kuswali pale, anaingia kwa kibali maalum, yani unapewa kadi maalum ya kielektroniki, unapita isikukataa uruhusiwi. Wanaruhusiwa wazee wazee, vijana vijana wengi wamekataa kwa sababu ya nini? Wasilete maandamano, wasilete nini. Kwa hata msikiti umekuwa controlled na Israel. Kwa vita vinavyoendelea sasa hivi kati ya Palestine na Israeli ni vita vya kujitetea. Kwa sababu wa Palestine, ndugu zangu, wamenyang'anywa ardhi yao yote, waliobakiziwa ni 5% sasa hivi tunavyozungumza ya ardhi yote ya Israel. Yani 5% ile Gaza na West Bank ndio ardhi ambazo wanazitawala wao, wakati ardhi yote ile ni ya kwao. Hoja zinazotolewa na baadhi ya watu ni kwamba pale walipita mitume, Mayahudi walikuwepo siku za nyuma, pale ni sehemu yao. Hizi ndugu zangu ni hoja dhaifu. Leo ukiangalia katika nchi yetu, ukienda maeneo ya Hanang kule, kuna watu wanaitwa wa Iraq, na hata ukisikiliza lugha yao inafanana fanana na lugha za walitoka kule kabla Uislamu haujaingia. Ni wakazi wa maeneo ya Iraq, lakini walitoka wakasafiri mpaka wakaenda wakatua maeneo ya Hanang kule. Leo wale wasema tunataka turudi kwetu tukatengeneze nchi yetu, tuende Iraki tukatengeneze dola yetu kule, haingia akilini. Halafu nchi zikubali, rudini kule mkawafukuze wale waliokuwepo kule, halafu nyinyi mrudi mkae kule. Historia ya miaka mingapi? Leo hawa ndugu zetu waliokimbia, sijui ni Bushmen waliokimbia kutoka South Africa kule, wameondoka muda mrefu sana. Leo wanaitwa Hadzabe, Wasandawe, wapo maeneo ya Tanzania hapa katikati, Dodoma, Singida pale, lakini historia yao imefuatiliwa na mpaka zile DNA zao ni watu wametoka South Africa, maeneo ya Botswana na South Africa. Leo wakusanywe wao, sasa tunaona kutengeneza nchi yetu Botswana, tunakwenda kuwafukuza wale waliokuwepo pale, hii ni nchi yetu. Haingia akilini. Miaka kwa miaka watu wamehama. Sasa hata ukisema kwamba Palestina walikuwa wanaishi Wayahudi wakaondoka karne hizo za miaka sijui 1000 iliyopita, leo useme wana uhalali wa kurudi pale ni kwao, alafu natetea, kusema kweli hiyo ni dhulma. Na kwa bahati mbaya sana propaganda za Mayahudi na nchi za Kimagharibi zimefanikiwa kutengeneza fikra kuonyesha kwamba ile ni sehemu ya Mayahudi ndio kwao pale, hawa Waarabu kama vile wamevamia tu, warudi kwao huko Hijazi, wapi huko, kitu ambacho sio sahihi. Muislamu lazima aelewe kwamba ile ni ardhi ya Kiislamu iliyotekwa kimabavu, inayokaliwa kimabavu, inayokaliwa kwa dhulma. Hatuwezi kushiriki kweli tukasema tuende tukapambane, tutakuwa ni magaidi, vuke mipaka uende kule ukapambane, hatuwezi. Lakini tusiwasahau ndugu zetu kwa dua katika swala zetu. Kuna baadhi ya maeneo sasa hivi watu wanasoma kunut kwa ajili ya kuombea ndugu zao ambao wanauawa kwa dhulma kabisa kwa sababu ya kutetea ardhi zao. Kwa bahati mbaya sana ndugu zangu, jinsi ambavyo Wayahudi walivyokuwa wajanja, wamewasogeza mpaka Wakristo kuwasapoti wao kwa sababu ya imani ambazo sio sahihi. Leo ukitembea utakuta kuna vibajaji vingi, kuna vigari vingi vina bendera ya Israeli. Kweli au sio kweli? Si tunaona? Unadhani wale kuna wanaweka bendera ya Israeli? Kwa sababu wale wamefanikiwa, wamegeuzwa, wamekuwa ni mazionist bila wenyewe kujifahamu. Kwa nini wanasema Israeli, dola ya Israeli isiposimama Yesu hawezi kurudi. Dola ya Israeli ikiteketezwa Yesu haji kabisa duniani. Na tunataka Yesu aje. Kama tunataka Yesu aje, lazima Israeli isimame, hata katika mifupa na damu na mafuvu ya watu, lazima Israeli isimame. Sasa hii dini ya aina gani inatetea dhuluma ya aina hii? Lakini ndugu zangu Waislamu, tuelewe kitu kimoja. Jaa alhaqu wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqan.
Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Batili itaondoka tu. Hakuna mtu ambaye alikuwa anaamini kwamba nchi za Kiafrika zinaweza zikaja zikajitawala zikawa na uongozi wake wakati wa ukoloni. Hakuna. Walikuwa wanafikiri sisi tutaendelea kutawaliwa na wazungu mpaka akhir zaman. Lakini nchi zote za Kiafrika zimejitawala. Hakuna mtu alikuwa anaamini kwamba ubaguzi wa rangi Afrika ya Kusini utaisha. Waafrika madhaifu, wale watu wana nguvu, wataendelea kutawaliwa mpaka. Lakini leo tunavyozungumza umeondoka ule udhalimu uliokuwepo kule. Na hakuna watu wanaoamini kwamba kuna siku moja Israeli itakuwa haipo. Lakini wallahi tupo ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu. Israeli siku moja itakuwa haipo. Kwa sababu imesimama katika misingi ya dhulma, katika misingi ya batil. Kitu ambacho kinaifanya Israeli iendelee kuwepo ni udhaifu wa sisi Waislamu. Leo nchi za Kiislamu, nchi za Kiarabu zinaweka mahusiano ya kidiplomasia na Israeli. Leo zinawakatia ndugu zao wa Palestina hata msaada. Kwa nini? Nyinyi mmezidi bwana, watu wafujo sana. Sasa ilikuwa kuna sababu gani mwende mkaripue kule? Sasa nyinyi hamuoni tunavyouawa? Hamuoni watoto walivyokuwa wakimbizi katika nchi zingine? Hamuoni dhuluma ambayo tunaifanyiwa? Bado wanalaumiwa kwa kujitetea, kitu ambacho ni haki yao ya kisheria. Na ndio sheria ya Kiislamu inavyosema hivyo. Mtu anapokuja nyumbani kwako akakwambia toka, nataka mimi niishi humu ndani, unatakiwa upambane naye. Ukifa ni shahidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ameingia kwa kudhulumu haki yako uliyokuwa nayo. Kwa hiyo Wayahudi Waisraeli wameingia kuwadhulumu wa Palestina haki yao, ni lazima wajitetee. Ni lazima wajitetee kwa njia yote ambayo wanaijua wao. Hawana silaha, njia yote ambayo wanaijua wao. Kwa hiyo ilikuwa nchi za Kiislamu zikiongozwa na nchi za Kiarabu ambazo zina utajiri mkubwa sana wa mafuta, iwe ni sehemu ya kuwasaidia wa Palestine ili kuweza kupata haki zao. Lakini kwa bahati mbaya sana nchi zote zimejiweka pembeni. Mtakumbuka kwa wale ambao wana umri kama wa kwangu, Yasser Arafat ashaikuja Tanzania kutembea, kukutana na Mwalimu Nyerere, mpaka kuna mtaa mzima ukaitwa mtaa wa Palestina. Na Nyerere mpaka anaacha anaangatuka, hakuwa na mahusiano ya kidiplomasia na Israel hata siku moja. Hata siku moja. Bado alikuwa ndo alianzisha jina la Uzayuni, yeye ndo alikuwa analizungumza hilo jambo kama nchi. Lakini leo ukiangalia nchi zetu zote zimelainika, zimefumba macho ile dhulma iendelee kutokea. Ndio maana nikasema mwanzo wa mazungumzo yangu kwamba dhambi ya dhulma inayofanyika Falastini itamgusa kila mwanadamu ambaye anaiona na anashindwa hata kutamka kwamba hii ni dhulma.